Ndugu waandishi wa habari, naitwa Brigedia Jenerali Ahmed Abbas, mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Nimewaita kwa ajili ya kuwaomba mtufikishie taarifa kwa wananchi wa mkoa wa Ruvuma kwamba tumepokea taarifa rasmi tangu jana ya msiba wa ndugu yetu mpendwa aliyekuwa mbunge wa jimbo la Peramiho na waziri mstaafu Mheshimiwa Jenista Mhagama. Mheshimiwa Jenista Mhagama amefariki dunia jana Alhamisi tarehe 11 Disemba 2025 mkoani Dodoma. Mkoa wetu umempoteza kiongozi madhubuti, mchapakazi na mtumishi wa wananchi aliyeweka mbele maslahi ya taifa, lakini vile wapiga kura wake na wananchi wote wa mkoa wa Ruvuma. Tutaendelea kumkumbuka Mheshimiwa Jenista Mhagama kwa mchango wake mkubwa katika maendeleo ya jimbo la Peramiho, hususan katika sekta ya afya, elimu na miundombinu mingine. Hivyo nitoe pole za dhati kwa familia ya marehemu, ndugu jamaa na wananchi wote wa jimbo la Peramiho na wananchi wote wa mkoa wa Ruvuma. Wito wangu kwa wananchi ni kuwa katika kipindi hiki kigumu tuendelee kuwa watulivu, tuendelee kumwombea Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu mahali pema peponi. Ndugu wananchi, ratiba ya safari ya kumhifadhi mpendwa wetu imeshaanza, ambapo leo jijini Dodoma kunafanyika shughuli ya kumuaga marehemu. Tunatarajia baada ya mwili kuagwa Dodoma utasafirishwa na kupokelewa katika mkoa wetu na taratibu zingine za mazishi kama ifuatavyo. Tarehe 14 Disemba 2025, baada ya mwili kupokelewa mkoa wa Ruvuma, hapa Songea kutakuwa na misa na maombolezo nyumbani kwa marehemu pale Makambi. Lakini tarehe 15 Disemba 2025 mwili utaelekea Peramiho kwa ajili ya misa na kutoa heshima kwenye jimbo lake la Peramiho. Na tarehe 16 Disemba 2025 ndio itakuwa ni mazishi yatakayofanyika katika kijiji cha Rwanda, wilaya ya Mbinga, kuanzia saa 5 mpaka saa 9 alasiri. Hivyo nitumie fursa hii kuwaomba tuungane sote katika kipindi hiki kigumu na tushirikiane katika kumsindikiza mwenzetu katika safari yake ya mwisho. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana.